Watakuja nao. So mimi nataka niambie wananchi wote wale wa ODM kama sisi na wale wa UDA kama sisi, kama nyinyi mko hapa. Hapo ndio mahali watu naenda. Na mimi niliwaambia, mimi engineer ndio nitakuja kuwapeleka mahali ambayo inatakikana. Tuachane na wale wakora, wale mnajua hapa Jacaranda. Wale mmeingiza nyinyi kwa msituni, sasa hivi mnalia njaa. Mimi ndio engineer ambaye nitakuja kuwapeleka mahali ambayo inatakikana.
Yes.
Na mumeona.
Na Masai.
Na Masai wako hapo.
Yeah.
Come 2027, sisi kama ODM tutatoa deputy president. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, wewe kama huwezi kuwa deputy president, toa mtu mmoja ambaye anatoka kwa ODM.
Raila atakuwa deputy president.
Na hatutaki tuweke ukabila kwa ODM ati deputy president lazima kuwe tu Mjaluo. Tuko na Waluhya, tuko na Coast, tuko na Kisii, tuko na kabila yote. So tunataka ODM tutatoa deputy president ambayo inatolewa na itaangaliwa na watu wote Kenya mzima. Kama ni Joho ni wa ODM. Kama ni Oparanya ni wa ODM. Kama ni Gladys Wanga ODM. Na mimi nataka niambie wananchi ambao wa ODM, tuache siasa ya ukabila. Ati ODM ni Wajaluo. ODM ni chama cha taifa. ODM ni chama ya watu wote kutoka Coast mpaka Malaba.
Tuambie.
So nataka niongee na wale Wajaluo wenzangu, wale wanatoka Luo Nyanza. Msikuje kupiga kifua ati ODM ati kama deputy president ati itakuja kukua Mjaluo peke yake. No, wataenda mchujo.
Sasa nimejua kila
Wataenda mchujo. Kama ni Mluhya ndio deputy president. Na anatoka wapi? ODM. Kama ni Mkosi Joho, ODM. Anatoka wapi? Coast. Mkuwe prepared. Lakini maombi yangu kama engineer imetimika. Next week hata mimi nitakuwa hapo.
MCA.
Mimi ni MCA mtarajiwa.
Bas.
Na hiyo si mchezo, hiyo ni real. Mimi yangu silenga tunagonga kuta, mimi siliangi Jacaranda.
MCA mtarajiwa.
Naenda kuchukua, naenda kusimama 2027.
Tumeshinda hiyo.
So ODM mimi nawaomba tuendelee na hiyo mambo. Tushikane. Tupewe hiyo deputy president. Ndio Kenya fanya nini? Isonge. So mimi nataka niwaambie mandugu zangu. Sisi kama watu wa ODM, nilisema hapa mwanzo wakati nilianza ku support serikali, wakati nilikuwa peke yangu hapa Jacaranda. Watu walikuwa wanasema, "Oh, engineer wewe ni mkora. Oh, engineer kuna mahali unaenda." Nataka nikwambie ukisema hivyo wewe ndiye hakuna mahali unaenda. Niliwaambia hiyo ndio mbali ambayo Kenya itasonga. Kenya itasonga na William Samoei Ruto. Kenya itasonga na Raila Amolo Odinga. Without that hakuna Kenya hii. Na mimi kama engineer pia sitakubali William Ruto aende term moja because mimi nimeona hakuna mtu atatoa Ruto.
Ni kweli.
Hata by the way Ruto hii ni kama kuna election ni.
Hakuna election 2027.
Hakuna election, Ruto atacompete nani?
Hakuna.
Wale waoga wakina Gachagua
Hey.
ati mara ati Kalonzo. Kalonzo wewe kuja kwa serikali tukutafutie mahali ambayo utakulia. Because uko na miaka kama 5 na unafika 100. Miaka 5 unafika 100, utaenda wapi? Ruto anagonga miaka 10. Na huyo deputy president ambaye atachaguliwa na Ruto tena atakuja kugonga 10. Utakuwa unaelekea 110. So kuja saa hii tukutafutie post, tukupee CS kama tatu ukule. Tukupee kama kitu kama deputy prime minister pale because tunaenda kubadilisha katiba.
Nani huyo engineer?
Kalonzo Musyoka. Katiba, wacha niwaambie mandugu zangu. Next year mkuwe prepared kwa katiba, tunaenda kuchange sheria. Mimi ndo nimesema Jacaranda, niko na information yote. Tunaenda kuchange, mpende msipende.
Yeah.
So muende mpige no, si tupige yes.
Yes.
Referendum.
Na Ruto angukangi.
Na hiyo referendum, prime minister ambaye yuko na nguvu atakuwa na deputy yake wawili. Mnataka hao watu waende wapi?
Raila mwenyewe. Raila mwenyewe ni katiba.
Kama tuko na baba, hiyo ni sheria. Kama tuko na Ruto, sheria zaidi. Na hao watu ndio wenye Kenya, hao ndio kuna title deed ya Kenya hii. Wakikataa waende na title deed, mtakufa njaa. So mimi nataka niwaambie, mu prepare for next year for referendum. Hiyo nimewaambia siri hapa Jacaranda. Iko. Referendum iko. Mimi engineer nimesema iko referendum. Na William Samoei Ruto uliniambia, lakini pole. Nimetoa because mimi ni mwanasiasa.
Mdomo imeteleza kama ya Gachagua.
Imeteleza pole, lakini iko.
Kama ya Gachagua.
Iko, mkuwe prepared. Raila atakuwa hapo hivyo.
Prime Minister hivyo wawili, Deputy President hivi. So muache mambo ya uoga hapa. Sisi kama wafuasi wa William Samoei Ruto tumejipanga nyuma ya William Samoei Ruto. Na ya mwisho, nimesikia sasa hivi ndugu zangu kutoka Central Kenya wameanza kupiga Kindiki, ati Kindiki unarushwa. Kindiki unarushwa. Ati hutakuwa deputy president. Bado serikali ni kubwa. Kindiki hata 2027 kama hajakuwa running mate wa William Samoei Ruto, Kindiki bado atapata post kubwa kama deputy prime minister. Kindiki alifanya post mzuri kwa pale Ministry of nini? Ministry of the Interior. Ministry of Interior iko na nguvu hata kuliko deputy president. Deputy president hata ina kazi ambayo anafanya mzuri. So Kindiki hata akisimama awache hii mambo ya deputy president. 2027 tukishinda, because wenyewe tutashinda. Tutapea Ministry of Interior. Mwache kupeleka Kindiki vile mnapeleka bwana. Kindiki ni mtu ambaye amesoma, ni professor. Hawezi fuata wakora kama kina Gachagua. Mtu ako na sura mbaya kama nyani.
Yeah.
Hatuwezi fuata. So nataka nimalize hivi. Kindiki na wale watakufuata, wale wachache, wale kutoka Central. Because najua sasa Central wako na ugonjwa mwingine sasa wanapiga serikali. Najua watakuwa opposition. Sisi kama Jaluo tumekuwa sana, wacha tukue kwa serikali. Nyinyi pia muende. Tumechoka na opposition. Wacha tuwachie Wakikuyu pia wafanye nini? Waendelee nayo.
Wafanye position eh.
Hey. Wagonge miaka 70 vile sisi tuligonga.
Yaani muligonga 70 yote.
From 1960. 1960 mpaka sasa ni miaka ngapi?
Miaka mingi sana.
Pia wa take over, wafanye opposition yao, waende nayo, sisi tuko kwa serikali.
Kweli.
Pia tupate barabara Luo Nyanza, tupate kila kitu Nyanza.
Munagonga 70. Tulianza upinzani watu wa mkoloni.
Maliza bwana.
Nikimalizia, mimi nataka niambie nyinyi wa Kenya, muni trust na hii serikali.
Yes.
Kama kuna kitu chochote ambayo inatoka kwa serikali ambayo inakuja kusaidia wananchi, mimi kama engineer nitasema na tutapata hiyo kitu.
Taleta hapa.
Mimi si wakora wale mnaonanga hapa.
Ah. Si unaletea wananchi.
Lakini wale wezi wako hapa wanakula na nyinyi mkuli, hiyo ni yao. Tumbo yao itakuja kupasuka siku moja.
Totoa.
Wacha no, sikuwe mtu ambaye analia ovyo ovyo.
Nyonga hao.
Wewe semanga haleluya.
Wapasuke.
Lakini siku moja Mungu aliye juu atakuja kuwaona. Thank you very much.
Asante bwana.
Nikatie.
Niongee. Ama
Anza bunge, anza bunge.
unaanza bunge. Mimi ndo number 1.
Haya. So, wacha tuanze bunge, sasa ongea mimi speaker.
Alafu mimi ndo hapa.
Spika ashaongea.
Chukulie microphone. Nibadilishe betri.
Kaa huko mimi speaker. Toka kwa bunge. Songa. Take over na gini. Take over the speaker. Hata huko. Hata pe.
Mijoge gigigi.
Haya, nani kuja? So, huyu ndiye anaanza number 1. So Songa ndio speaker. Songa atakuchukua number 2.
Tulieni, watu wamesongea huko juu.
Tutaongea tu.
Ama huko juu walikuwa wanafanya nini?
Hebu nisaidie nimebadilisha betri.
Kwani kama si bunge huko ni nini? Mbona bado wanataka kuongea kwa kamera?
So long as we are politicians.
Badilisha betri.
Tulieni.
Hiyo ni Kiingereza tu.
Bwana, nitakupanga kama hawezi kwako. Kiburi itakuwa nayo.
Ah.
Ndio kiburi itakuwa nayo ndio unyamaze.
Yangu.
Because najua kesho itakuwa speaker.
Niaje?
Hata nikuwe speaker leo.
Acha basi nichukue mic yangu. Hey, na nikikupea ile kitu.
Bado hata bado tujaagri tuna mada ni nini. Sawa. Tunaanza bunge na tunataka tupewe mada. Nataka tu mada mbili. Ule engineer alikuwa anaongea tu vile anataka bado. Sasa tunaanza bunge officially. Sasa wewe unataka kuongea uko na mada? Wacha tu, tunataka tu mada tatu ama mbili. Wacha nani ako na mada?
Acha nione.
Kuja. Wacha una toa yako.
Haya, kwa wasionijua mimi ndo yeye hawa.
Wakenya wasikie.
Mada yangu ni umeona jana Kalonzo alikuwa anateta sana, anasema Ruto ambaye ni Kasongo Kaongo anauza kampuni ya pipeline. So swali ni je, Ruto akiwa kwa hii wakati wake upresident hatakuwa anauza tu kila kitu tu? Hapo nyuma tuliona yeye na ndugu yake waliungana, airport ilikuwa inaenda. Sasa hii tena wamekuwa kikule hiyo pipeline company pole pole. Sasa hii nataka kuenda. Kalonzo anateta sana.
Tumia akili ndugu yake, umejua ubaya yetu.
Ndugu yake Raila.
Wewe unataka kama utaki
By the way, nafaa utuelezee ndugu yake yupi?
Ndugu yake Raila.
Nyamazeni. Sawa, ameleta mada ati Ruto anataka kuuza Kenya Pipeline na hapo nyuma kuna zingine.